Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Analia yule maskini. Maskini ya balaa. Aya, da maskini. Ah, mwe maskini. Da. Wanakufa maskini. Wale maskini. Nenda kule. Mtoto. Mtoto. Eh? Wala simkimbilie. Mkimbilie. Mwe maskini. Mwe maskini. Yule amwai yule. Atamwai yule. Dada yule mwingine ana mtoto kule maskini mwe. Yule maskini. Angalia dada yule kule mokoni yule. Yule kule. Huyo. Huyo. Huyo ameamka maskini. Huyo mwaini huyo. Huyo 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 mshike hapo. Mshike maskini ana maskini. Ah, ameenda maskini. Mwe haya. Dada wa watu maskini mwe. Mshike mwe maskini mwe. Mwe maskini amemshika nafuu. Da maskini. Yule mmang'ati amepona yule. Yule dada wamemshika wote, wamewasaidia. Wote wameshikwa maskini. Mama wamemshika. Wamemkuta yule kule, wamembana kwenye miti kule. Wameshika. Kwa hizi sikukuu hizi. Yule jamaa ana akili, anaacha kubeba watu kwenye gari lake, anaanza kuwavusha watu kwa miguu. Wamewashika wote, wameokolewa.
Ndani. Umeelewa? Nitakufanyaje? Nitakufunga. Kwa sababu haiwezekani mkawa mnakuja kucheza wakati barabara inaua watu. Hatuwezi tukawa tunafanya hii michezo hata siku moja. Alafu tukiwatia ndani mnasema taifa la Tanzania haliko kwenye mahusiano na taifa la China. Tutawaweka ndani hata kama mambo hayo yatatokea na diplomasia ni bora ikaharibika, lakini watu wetu wakapona. Kwa sababu hatuwezi kufanya mambo haya ya kienyeji. Kwa hiyo mkamilishe ndani ya wiki moja, nije nitakuja kuona. Ndani ya wiki moja, lakini ndani ya wiki moja na nusu kama ulivyosema, hizo siku muwe mmekwisha kamilisha. Nafikiri utawaambia vizuri. Maana tuwezi tukawa tunatumia nguvu ya kununua Vingereza wakati wao wanakula hela ya Tanzania. Hapo.
Ndio.
Hebu toa taarifa.
Taarifa kwa kifupi ni kwamba mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 12 majira kati ya saa 12 na saa 12 na robo, basi la Sasabosa kutoka Tabora kwenda Mbeya ilifika hapa, wakakuta maji yamezidi kiwango cha basi kupita, wakasubiri kwa muda nusu saa, baadaye abiria wakashuka, basi likavuka. Lakini katika kuvuka hawakufanikiwa kuvuka abiria wote. Mmoja akapatikana jana akiwa amefariki eneo hili.
Kwa hiyo walivuka kwa mguu au walikuwa wanavuka kwenye basi?
Walivuka kwa mguu baada ya basi kuvuka, wakawa wanavuka kwa miguu wakiamini kwamba labda atakuwa salama zaidi, lakini kwa bahati mbaya ndo hawakuweza kuvuka wote, walisombwa na maji. Mwingine aliweza kuokolewa na akapata matibabu, ameruhusiwa kwa.
Kwa hiyo na sasa hivi tuna expect, kwa mfano nyinyi wenzetu mlioko huku barabarani, tuna expect kwamba maji haya yanaweza kupungua zaidi kwa wakati huu tulionao. Yanaweza kupungua yakawa sawa sawa na kipindi cha kiangazi?
Hapana, hapana.
Hapana.
Hapana. Sasa hivi tuna
Nini precaution sasa tunayoweza kuichukua kwa sasa wakati daraja likiendelea kutengenezwa?
kwa sasa, kwanza kitu tunachokifanya, kuna maji yanapokuwa mengi, tumeweka watu ambao wanazuia aidha gari isiweze kukatisha, hata watu wanaopita kwa miguu, kwamba
Kwa mfano maji yamejaa frequently kwa siku mbili, tunafanyaje?
kwa siku mbili kwa kweli barabara inakuwa imezidi.
Umejifunga. Sawa, sasa mimi nafikiri kwa haya madhara ambayo yanakuwa yamekwisha tokea hapa, na sisi kama kamati ya usalama tulikwishapita hii barabara, wakati tunarudi tukakwama, tukapitia Mkwajuni. Sasa mimi nafikiri kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nichukue jukumu la kuifunga hii barabara kwanza mpaka hapo patakapokamilika. Lakini nitashangaa sana kama patakamilika zaidi hata ya wiki moja na nusu, kwa sababu mmekwisha ona kwamba barabara hii imefungwa, alafu bado kutakuwa kuna uzembe, kwa sababu hii kazi ibidi ikamilike muda mrefu. Sasa wewe mwenzetu huyu ambaye ni mshauri, sijui utakuwa unashauri vitu gani, kwa sababu kama hapo mmekwisha ona hizi shughuli haziwezi tena kuendelea kule wala kuendelea huku. Kwa hiyo barabara inabidi tuifunge for almost 2 weeks na watu wazunguke Mkwajuni, kwa sababu kuna utofauti wa kilomita kama 16 kutoka kule Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya na kutoka Makongorosi kwenda moja kwa moja mpaka Mbeya kwa kupitia Mkwajuni. Kwa hiyo kinyume na hapo, maana yake tutaua watu hapa. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Na kwa sababu ni gari la hawa hawa ndio pia lilibomoa pale, ilipaswa pia wajue hili huo wajibu wao. Sababu barabara iko kule kama nilivyosema, maana yake huko ni kama diversion kwamba itatumika wakati ambapo daraja kubwa linaendelea kutengenezwa. Sasa hii itakuwa ni poor plan kama maji yatakuwa yamejaa kwa muda wa siku mbili, alafu tunasubiri hapa yapungue, alafu tuvushe watu. Sasa watu wakija kufa hapa tena tutasemaje? Si kama tunaelewana mpaka hapo ndugu zangu. Kwa hiyo maana yake kuanzia leo barabara au kuanzia maana yake mtoe taarifa kuanzia immediately, kuanzia kesho barabara hii isipitike tena hapa, wala asipatikane mtu wa kuvuka tena hapa. Kwa nini? Kwa miguu. Si kama tunaelewana ndugu zangu? Na kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitumike hapa kuzuia watu ili wasiweze kuruka hapa kuendelea na hizi shughuli, vinginevyo tutapata disaster kubwa. Basi zima lingesombwa hapa, ilikuwa ni skando nyingine ya kimkoa. Si kama tunaelewana ndugu zangu? Na hii kazi hii ya huyu mtu kusubiri wakati wa mvua ndio kuanza kutengeneza, hii inakuwa sio akili.
Majina naitwa Frank Mopolo, natokea Matunda Singida. Tumekuja hapa kushiriki hili swala kwa pamoja kwa sababu wanaopotea ni Watanzania wenzetu. Sisi tunakuamini kwa utendaji wako wa kazi, lakini hapa palisahaulika. Kwa sasa umeliona hili, tunaomba litekelezee. Hawa Wachina wanazingua, tunaomba tena mheshimiwa wakazie kwa kweli. Asante sana, nashukuru.
Mkisema mtafunga, sawa, mtafunga. Sasa tungeomba tufanyie haraka hawa Wachina. Hawa Wachina watatuua, tuna watoto, tutawaleje? Tutaishije? Tutaenda wapi na watoto? Tunaomba mheshimiwa tu atusikie, na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tunapiga magoti mbele yake, atusikie. Wananchi wa Chunya tunalia.
Leo hii tuanze kupita barabara ya Mkwajuni ambayo ni ndefu na barabara ile ni mbaya sana kwa kweli. Ninaomba serikali ingeliangalia hili kwa jicho la huruma, kwa sababu pia tunao wanajeshi wetu ambao wako kazini na serikali yetu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli iko vizuri kabisa. Kwa nini wasije hata wanajeshi ambao tunajua wanajeshi ni nguvu kazi? Wakitamka hata ndani ya, akitamka rais ndani ya masaa kadhaa barabara hii wanaweza wakatutandikia hata barabara ya watembea kwa mguu.
Kutoka Matunda kuelekea Mkwajuni njia hiyo kufika Mbeya inamkosti mtu shilingi 25,000 au shilingi 30,000. Umeelewa bana? Na kwa hii hapa sasa tunaambiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hapa pafungwe hii barabara, akati nauli ilikuwa shilingi 6,000 inakwenda mpaka shilingi 30,000 na kitu. Tunafika wapi? Tutakuwa tunaonea watu wasiokuwa na hatia.
Kitu cha kwanza naunga mkono kauli ya mkuu wa mkoa kwa usafiri kwamba pafungwe ili labda watu waweze kufanya haraka. Lakini hawa ndugu zetu wa kigeni kama wangekuwa na mahusiano mazuri ya wenyeji, wangekuwa wanapewa hizi taarifa. Mimi mara kadhaa nimewafuata hapa. Jamani, huu mtu ukianza kazi hamtaweza kufanya kazi. Nimewafuata mara kadhaa. Sasa kwa kuwa labda hatujasoma, labda tufahamu Kiingereza au ndio sababu. Walikuwa wamefuata mwelekeo wa wale wenyeji wa eneo hili, yote mambo yasingetokea. Sasa kitu ambacho nina wasiwasi nacho, mimi leo hivi nilikuwa Mkwajuni jana. Nimepita njia ya kutoka Mkwajuni mpaka Mbalizi. Daraja nalo pia nalo limebomoka. Hivi ninavyoongea sasa labda mkuu wa mkoa taarifa hajapata. Limebomoka, libaki kipisi kidogo tu. Na taarifa ya leo au kesho mtaisikia na kule. Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana, amri tu. Serikali tu amri kwamba bwana siku tatu. Kwa sababu pale hata nguzo minne wakifunga, tuache magari waenda kwa miguu tu. Mimi wananchi wangu wa eneo hili na eneo hili huku wanatumia daraja hili. Wa huku wamelima kule.
Hawezi kubali mazao yake kule, atakapolazimisha kuingia kwenye haya maji ndio watapotea. Na tujue kabisa wazi wanaokwenda hapa hawana hesabu. Tunaowaona ndio tunaosema fulani kaenda, lakini wale ambao wamejielewa, wameelewa, wale wageni ni idadi haijulikani. Kwa hiyo ningeomba tu kwamba serikali iweke tu msisitizo. Siku 10 nyingi sana kwa kuua watu. Siku 3 hapo wanaweza kufanya kazi siku 4, kwa sababu tayari walikuwa wanajua. Na sasa hivi haya maji ndio bado, yani hapa ndio bado, hapa ndio yanaanza.
Je, unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.